Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Line? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ndoa ya mwanadada Paula ambayo siku ya leo bwana ndo kitu ambacho kinaonekana kinazungumziwa sana, lakini wasiwasi upo wa kutosha. Watu wengi sana hawaamini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Wengi wanahisi ni matangazo au ni makikikiki hapa na pale ambayo tunafahamu mastaa kawaida yao kuja nayo mjini, au sio? Ya, kwa wengi wanahisi ni tangazo labda la kitu fulani. Kuna wengine ambao wanasema kwamba ni tangazo la maziwa, wengine wanasema ni tangazo la nguo za ndoa ya Kiislamu. Kila mtu amekuja na lake. By the way, tunafahamu Paula ni muuzaji wa nguo, kwa hiyo inawezekana kukawa na chochote kuhusiana na nguo pia. Lakini pia kuna wengine ambao wanaamini ni kweli, unaona bwana. Lakini pia kuna wengine ambao wanaamini ni movie kwa sababu hii familia wako pamoja sana na Lamata Lea. Kwa kuna wengine ambao pia wanaamini ni movie. Yani kila mmoja, kuna wengine pia wamegusia ile reality show ambayo walisemaga kina Kajala wanakuja nayo, so inawezekana ndo hii. Mambo ni mengi by the way. Sasa mimi bado na imani kwamba huenda inawezekana ikawa ni ndoa. Na katika imani yangu hii basi inakuwa inanipelekea naenda kukagua kagua sehemu mbalimbali huku na kule, niweze kuona je, watu wanasema nini? Watu wanasema nini? Ikiwepo baba mzazi wa Paula. Nimerudi tena kwa mara nyingine kwenye page yake ya Instagram kutaka kuangalia je, jioni hii labda kaposti chochote kuhusiana na hiko kitu cha Paula kuolewa. Nikiingia hapa kwa Majani, P-Funk Majani, mpaka sasa hivi hajaposti chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hiyo ndoa. Na post yake ya mwisho ina masaa 5 ambapo alikuja na kusema kwamba hapa ameposti msanii wake na ambaye anaitwa Dwin, alafu akasema kwamba it is hip hop Furahi Day. It is hip hop Furahi Day. Alafu live on alikuwa huyu leo msanii wake huyu anahojiwa pale Mjini FM. Kwa hajaposti chochote kuhusiana na mtoto wake kuolewa. Ambapo hapa huyu akaja akasema, bosi Majani, mbona hauongei kuhusu ndoa ya Paula? Watu wamemfuata huku na kuanza kumwambia kuhusu hilo kwamba why haongei kuhusu ndoa ya Paula. Mwingine pia akaja akasema kwamba binti yetu ameolewa, vipi umechukua mahali au hauna taarifa? Samahani lakini mheshimiwa. Watu wanaulizia, wanamchokonoa chokonoa fulani hivi kidogo kidogo, ili aweze kusema bwana kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, kwamba binti yetu ameolewa, vipi mahari umechukua? Mahari umechukua au haujachukua mzee baba? Kiukweli mpaka sasa hivi bado mambo ni mazito sana, lakini kuna wengine pia ambao jamani wanampa pongezi kwa kuweza kuolewa. Wengine wanamsihi kwamba bwana aende akatunze ndoa yake salama salimini na nini. Kama huyu hapa anasema, madada Paula, suliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike futari mama, kapike futari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Yakaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi, mnaachana mnarudiana tena. Yakaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Yakaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa Sasa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mamako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa, ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Hasa kwamba Paula mara Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto, kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.